Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News. Naitwa Adamu Hussein, na katika ulimwengu wa siasa tunajadili mengi ya kisiasa, lakini moja kwa moja tunaitazama Iran ambayo inahusishwa na madai ya kuhamisha makombora ya balistiki kwenda Urusi, na hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili baada ya Marekani na mataifa ya Magharibi kusema kwamba nchi hiyo inaisaidia Urusi katika vita vyake huko nchini Ukraine. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana kuhusiana na hili. Wakati nchi za Magharibi zikiendelea kumimina silaha kwa wingi pamoja na fedha kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika vita dhidi ya Urusi, wakati huu nchi hizo za Magharibi zimetoa ujumbe kwamba nchi ya Iran inapeleka makombora ya balistiki kwenda Urusi na lengo ni kuisaidia nchi hiyo ya Urusi katika vita vyake vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Madai haya yamekataliwa na wa Iran. Teheran inadai katika ujumbe wa kudumu katika Umoja wa Mataifa huko New York kwamba wanapinga madai yaliyotolewa na vyombo vya habari vya Magharibi kwamba jamhuri hiyo ya Kiislamu imeipatia Urusi makombora ya balistiki kwa ajili ya matumizi katika vita huko Ukraine. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa, ujumbe huo ulikariri kwamba msimamo wa Iran kuhusu hivyo vita ambao unatetea kuepusha vitendo vinavyoweza kuzidisha uhasama bado haujabadilika. Msimamo wa Iran kuhusu mzozo wa Ukraine haujabadilika. Utoaji wa msaada wa kijeshi kwa upande wowote unaohusika katika mzozo huo ambao unasababisha kuongezeka kwa hasara, uharibifu wa miundombinu na kurudisha nyuma mazungumzo ya kusitisha mapigano unachukuliwa kuwa wa kinyama na Iran, ilisema taarifa hiyo. Ujumbe wa Iran pia ulihimiza kukomeshwa kwa uhamishaji wa silaha kwa pande zote mbili za mzozo. Taarifa hiyo iliendelea kusema Iran sio tu inajizuia kushiriki katika vitendo hivyo, lakini pia inatoa wito kwa mataifa mengine kusitisha usambazaji wa silaha kwa pande hizo zinazozozana. Siku hiyo hiyo, maafisa wa Marekani walielezea wasiwasi wao juu ya kile walichokiita kuongezeka kwa hatari katika vita huko Ukraine, kufuatia ripoti kutoka vyombo vya habari vya Magharibi kwamba Iran iliwasilisha makombora ya masafa mafupi kwa Urusi. Mataifa Magharibi hasa Marekani, Uingereza na Ufaransa yamekuwa yakishutumu Iran mara kwa mara kwa kusambaza silaha kwa Urusi tangu vita vilipoanza Februari 2022. Siku ya Alhamisi, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Saeid Iravani alikanusha kwa uthabiti shutuma hizo zisizo za msingi na za kupotosha katika barua aliyotuma kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni jambo la kushangaza na la kinafiki kwamba mataifa matatu yanayohusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine ambao umeongeza hali kwa kiasi kikubwa kwa kusambaza silaha za hali ya juu wangetoa madai hayo yasiyo na msingi dhidi ya Iran, amesema kiongozi huyo. Kuhusu uhamishaji wa makombora kwa mataifa mengine, anataja shutuma hizi kama sehemu ya kampeni ya upotoshaji inayolenga kuhujumu serikali ya nchi hiyo ya Iran. Kadhalika, katika kile ambacho kinatajwa ni moja katika kujitetea kwa mataifa ya Magharibi, kama ambavyo inaeleza nchi hiyo ya Iran, ni kwamba mataifa ya Magharibi ni kama vile yameishiwa na wakati huu yanaishutumu nchi hiyo ya Iran kwamba inapeleka makombora huko nchini Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine kwa upande wake imesema iwapo ripoti za uwasilishaji wa makombora ya Iran nchini Urusi zitathibitishwa, itakuwa na matokeo mabaya kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Siku ya Ijumaa, vyombo vya habari kadhaa vya nchi za Magharibi vimeripoti vikinukuu vyanzo vya Marekani kwamba makombora ya masafa mafupi ya Iran Fath-360 tayari yamewasilishwa huko Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilionyesha wasiwasi mkubwa juu ya ripoti kama hizo na kuitaka Iran kujizuia kuhamisha silaha au zana zozote za kijeshi kwa Urusi ambayo kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa ni nchi ya uchokozi. Ukraine ilirejelea kuwa Urusi imekuwa ikishambulia kwa makombora kwa zaidi ya miaka 2 zikiwemo ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa na Iran na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuongeza shinikizo kwa Teheran na Moscow ili kulinda amani na usalama wa kimataifa. Tunaionya rasmi Teheran kwamba ikiwa ukweli wa uhamisho wa Iran wa makombora balistiki kwa Urusi Utathibitishwa, hii itakuwa na matokeo mabaya kwa uhusiano wa pande mbili za Ukraine na Iran, wizara hiyo ya mambo ya nje ya Ukraine ilisema katika taarifa. Kombora la Fath 360 linajulikana kuwa na upeo wa juu wa kilomita 120 na kichwa cha vita chenye uzito wa kilo 150, huongozwa kwa kutumia satelaiti. Mataifa ya Magharibi bado yapo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba yanailinda Ukraine na kwamba yamepanga kupeleka silaha zingine za kivita. Marekani inatajwa ndiyo kiongozi kinara wa kupeleka silaha za kivita huko nchini Ukraine, na pamoja na Ujerumani pamoja na Ufaransa na nchi nyingine ni Uingereza. Hata hivyo, bado Urusi haikuthibitisha endapo kuna mataifa ambayo yanaendelea kuisaidia katika kuhakikisha kwamba inapata usaidizi wa vita vyake vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Baadhi ya mataifa ya Magharibi yaliwahi kunukuliwa yakisema kwamba pengine mataifa kama vile Uchina, lakini pia Korea ya Kaskazini na Iran huenda yakawa miongoni mwa mataifa ambayo yanaisaidia Urusi kwa namna moja ama nyingine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imeanzisha mashambulizi makubwa huko Ukraine na kuanzia Jumatatu ya wiki hii imetumia makombora takribani 100 na takribani ndege 100 zisizokuwa na rubani zikidaiwa kwamba ni Shahed zile za kutoka nchini Iran. Kulingana na habari za hivi karibuni, watu watano wameuawa, lakini mamlaka ya Ukraine inasema makombora hayo pamoja yamelenga vituo vya nishati kote nchini. Hili lilikuwa mojawapo ya mashambulio makubwa zaidi kwa pamoja, zaidi ya makombora 100 ya aina tofauti na takribani Shahed 100, na kama mashambulio mengi ya awali ya Urusi, hili ni baya sana, likilenga miundombinu muhimu ya kiraia, Zelensky alisema. Kulingana na Bwana Zelensky, shambulio hilo lilikuwa katika mikoa yetu mingi. Kulingana na Bwana Zelensky, anasema katika mikoa yetu mingi kutoka Kharkiv na Kiev hadi Odessa na mikoa ya magharibi, kwa bahati mbaya kuna majeruhi, rais huyo wa Ukraine aliongeza. Kwa mujibu wa mamlaka, takribani watu watano wameuawa katika mikoa ya Volyn, Zhytomyr, Zaporizhia, Dnipropetrovsk na Kharkiv. Kuna majeruhi 20 na zaidi ambao wanajulikana na wengine wengi hawafahamiki ni wapi walipo. Kukatika kwa umeme na uhaba wa maji kuliripotiwa katika miji mingi pamoja na sehemu za Kiev. Urusi ilishambulia nishati na miundombinu mingine muhimu katika takribani mikoa 10. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Vyanzo vingine vinasema ni 15 tu. Lakini kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha kwamba asubuhi ya jana vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi makubwa ya silaha za masafa marefu za anga na baharini na kushambulia ndege zisizokuwa na rubani kwenye miundombinu muhimu ya nishati ambayo inadaiwa kuunga mkono eneo la kijeshi na viwanda la Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea katika ulimwengu, na kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa umeweza kuyafahamu. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Tutakuwa tukikujuza mengi yanayotokea katika ulimwengu na tutakuwa tukikufahamisha zaidi na zaidi kuhusu kile kinachoendelea katika mataifa ambayo yana mavuguvugu.